Maeneo ambapo anatokea msanii maarufu zaidi wa kike The African Princess Nandy, ni katika uzinduzi wa logo yake ya NB. Kama ambavyo unaona ni Nandy, ni logo ambayo inajihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa mavazi ya harusi, na itabidi tufahamu kwa undani zaidi, huenda labda kutokana na tukio ambalo linakuja mbele kati ya yeye na mzee Baba Bin Nasi, huenda akaona ili asipate purukushani ya kwenda kushona kwa watu wengine. Sasa kama ambavyo unaweza kuona ndo vile ambavyo Nandy anafungua, na ile ndio Nandy, inaitwa Nandy Bridal, ndio mahususi kabisa ambayo imetuleta hapa sisi na ndio imefanya tunakuja hapa. Yeye kama unavyoweza kuona upande wa kulia ni Nandy na upande wa kushoto ni mama yake, na huyu wa pembeni ndiye mshereheshaji rasmi leo. Na kwa mbali pale juu kwenye Instagram itafahamika kama Nandy Bridal, na ndio moja kati ya logo kubwa zaidi ambayo kiukweli tunaweza tukasema ni movement nzuri zaidi kwa wasanii, na inaonyesha muziki unalipa kwa kiasi gani zaidi. Na kama unavyoona pale mawasiliano yamewekwa ni 0713476861.
Nashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Na hii ndo logo rasmi ya Nandy Bridal. Na hiyo ndo kala rasmi ya brand ya Nandy. Kama nadhani mnajua tangia mlianza kuona kuanzia kwenye gari ilikuwa ina malengo. Ofisi yetu kwa kufika kibao kiko kuanzia pale barabarani tulikuwa tumekifunika, lakini sasa hivi kimeshafunguliwa. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakuwa anatokea Africana au anatokea Kawe, kibao kiko barabarani kabisa kinakupa maelekezo kufika Nandy Bridal. Na ni karibu sana sana na barabara, haiwezi kukupoteza kabisa, iko karibu sana na barabara. Kiukweli nashukuru sana sana. Namuona anavyoshangilia. Tumegombana sana, nasema sana nimegombana na watu kwa sababu ya kunitengenezea logo nzuri na bango zuri. Nashukuru sana kakaangu wa mabango pale kwa kazi nzuri aliyoifanya, nashukuru sana. Na nipende kutoa shukrani kwa Gati kwa mapambo aliyofanya, maputo aliyoweka, kila kitu alichokifanya. Najua zaidi usiku ndo kutakuwa kuna happen kwa sababu tutakuwa tuna after party, marafiki zetu watakuwepo wa kutosha wengi sana, na hata waandishi mnakaribishwa. Kutakuwa kuna vinywaji, kuna nyama, kuna kila kitu, kwa mnakaribishwa kuendelea na kuchukua habari na kusherehekea. Okay, after party inafanyika hapa kuanzia saa 12, tutakuwa hapa live kabisa mpaka asubuhi. Kadi hamna.
Nandy, ungetoa neno la shukrani kwa waandishi na watoto waliofika hapa.
Neno la shukrani ambalo naweza kusema, nawashukuru sana waandishi wote kwa ujio wenu, mmekuja kwa wingi sana. Nashukuru pia media zote, nashukuru Clouds TV, nashukuru management, nashukuru familia. Nimshukuru babangu wa kiroho Mwamposa popote alipo kwa kushirikiana na mimi kimaombi, namshukuru sana. Kazi iendelee, na Mheshimiwa Rais amesema hapa kazi tu. So sisi vijana na tukiwa katika hali ya uchumi wa kati tutafanya kazi kwa bidii, tunakupromise rais wetu. Asanteni sana.
Tukio linalofuata sasa hivi, waandishi wa habari, kwa wale ambao hawajafanya interview na Nandy, ndio muda sahihi wa kufanya naye interview na picha mbalimbali.
Yo, kama ambavyo umetoka kumsikiliza The African Princess Nandy katika kutambulisha logo yake mpya kabisa ambayo ameizindua ikijihusisha na masuala mazima ya kutengeneza mavazi rasmi kwa ajili ya harusi, na kama ambavyo sisi tumeambiwa baadaye kutakuwa na after party saa 12 jioni.
Kwa hiyo karibuni sana. Kabla ya kufanya interview,
Sasa itabidi kidogo tuhusike tuone ni kwa namna gani mambo yatakuwa yanaenda vizuri zaidi. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni Longa TV Online, na humu tunaingia ndani kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwa muhusika mwenyewe The African Princess. Kama ambavyo unaweza ukaona hapa ni ofisini, reception. Yeah, dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wakati Nandy analeta wazo la kutengeneza hii kitu, wewe kama mtu wa humu mhusika ulipokea kwa namna gani?
Of course tulipokea vizuri, ni hatua moja anatengeneza na anafika. Kwa hiyo ni kitu cha kupokea tu vizuri na wote tukamshirikiana naye kama hivi unavyotuona.
Na naona muonekano wa bosi na wafanyakazi wake haupishani sana. Ni kwamba cosmetics za Nandy zinakuwa zinatolewa kwa urahisi zaidi.
Yeah. Lazima wote tupendeze. Kwa na hii ni kama ni Nandy Bridal, lazima wote tupendeze.
Una kipi cha kuambia wasanii wengine ambao bado hawajafanya mambo makubwa kama ambao wamefanikiwa kuyafanya Nandy?
Sina kweli cha kuambia, kila mtu ajitume anavyoweza. Kama yeye ameweza, mtu mwingine akiweza afanye anachokiweza. Alhamdulillah.
Kila mtu ajitume kama ambavyo amesema dada. Yani hapa ndo mapokezi. Ukifika sasa hapa ndo utagumiana na vitu vingi sana. Picha ziko pale zimekuwa designed vizuri kabisa. Dada mrembo yuko hapa reception, mambo mengine yote yanaendelea. Tupo ndani bado. Upande wa pili huku sasa ni moja kati ya maeneo ambayo unaweza ukaona hivi ni vitu ambavyo ni mbao halisi kabisa, miti yetu ya Kitanzania ndio imetumika kutengeneza vitu kama hivi. Sasa kuna watu ambao ni madesigner wazuri na naamini Nandy ameshirikiana nao vizuri. Hizi ni miongoni mwa brands ambazo zinaweza kupatikana hapa, kama unavyoweza kuona hiki ni miongoni mwa kiatu ambacho kinapatikana hapa. Baadaye nitabidi nimuulize Nandy shilingi ngapi hiki. Na kama ambavyo unaweza kuona kuna maua hapa yamewekwa mazuri kabisa. Kwa wewe ambaye unahusika na shughuli zako za kwenda kwenye harusi, njoo ujichukulie hapa. Yani hatupishani. Samahani kidogo, nakutana na dada ambaye alikuwa anatusherehesha. Dada, mambo?
Poa tu, vipi?
Safi, mzima?
Mzima?
Unaitwa nani?
Alice Tupa.
Nataka kufahamu wakati Nandy ameleta hili wazo kwako ulilichukuliaje?
Mimi kama mwanamke, kama msichana ambaye bado sijaingia katika ndoa, nilifurahia sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekifurahia zaidi ni kutokana na Nandy anaongeza ajira zaidi kwa vijana.
Sio kwamba Nandy baada ya kuona anakaribia kufunga ndoa na mzee baba Billnass, sasa sitaki kwenda kuchukua mavazi, pengine nataka mimi mwenyewe.
Hapana, hajafanya kwa ajili ya hiyo. Yeye amefanya kama biashara, lakini vile vile kwa ajili ya kufanya kazi na vijana wenzake. Yeah.
Ukiachana na Nandy ambaye tunamfahamu kwenye muziki, anaimba, anacheza, Nandy ni mtu wa aina gani inapokuja kwenye swala zima la viasi, biashara?
Kwenye biashara iko serious. Nandy anapenda sana biashara. Yeah, na ndio maana unaona ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Ukiachana na hivi ana ile Nandy Stylish, ya ana kuku, anauza kuku. Kwa hiyo ni vitu vingi na mtarajie vingine zaidi.
Asante. Yes, huyu ndiye mshereheshaji leo na baadaye kwenye after party tutakutana naye saa 12 mpaka asubuhi. Yes, hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana kwa The African Princess Nandy. Hivi ni vitenge halisi kabisa vya Kitanzania kama ambavyo unaweza kuona, sijui inaruhusiwa kushika. Ehe, hivi hapa. Hivi ni vitenge ambavyo ukija hapa utavipata vizuri kabisa. Naamini tunapaswa kumsupport Nandy. Na ukiachana na hivyo tu, kuna viatu kwa wale wanaume ambao wanapenda kupendeza. As you can see hapa, kiatu fulani ukiweka kweli unaonekana mzee, wewe sio kutoka shamba bush, ni kutokea mjini. Na kama ambavyo unaweza ukaona, na mambo mengine yanaendelea, na bado watu wamekuwa wakiongezeka ndani kadiri ya uwezo, na bado mimi nakupitisha maeneo tofauti tofauti ili uweze kujionea. Huu mjengo ni mkubwa. Niko na kameramani wangu Lama, naamini hatutaweza kupotea. Na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunaweza kuona ni jengo ambavyo linaonekana, na huyu anayeshuka ni the African Princess. The African Princess himself, herself by the way, I'm sorry. Na kama ambavyo unaweza kumuona akiwa amependeza kabisa kwa uzuri kabisa na ambavyo unaweza kumuona. Sasa mimi usiondoke, kwa sababu nitapiga story na Nandy na tutafahamu vitu vingi zaidi, na njoo uone ndani kitu ambacho kinaweza kuendelea. Yeah, as you can see hapa mzee ndo ndani, mambo yako vizuri kabisa kwa uzuri. Ofisi inapendeza kabisa hii, unaweza ukaona. Tutakuja naye baadaye huyo. Nataka tuone, mimi bado nakupitisha kwenye maeneo. Wanasema mkono mtupu haulambwi. Mimi hapa sitaki kuzungumza maneno mengi, nataka niende ndani huku juu kabisa huku mbele niweze kufahamu vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Haya ndo mafanikio, uchumi wa kati.
Sio tunazungumza zungumza tu, oh, wasanii maskini. Nani alikwambia msanii maskini? Huyu ndo the African Princess. Eh? Hii hapa ni picha ambayo ukifika kwenye ofisi ya Nandy lazima utakutana nayo, na inaonyesha ni binti wa Kiafrika akiwa amevaa mavazi ambayo huenda akawa amekuwa designed na the African Princess na watu wake zaidi. Na hii kama sikosei ni ofisi mahususi ya Nandy. Hapa ndipo ambapo atakuwa akikaa mwenyewe. Utakutana na maneno yameandikwa you can count on us, Nandy Bridal, we save your date hapa. Lakini anasema we love our clients. Kama unavyoweza kuona picha nyingine iko hapa, imekuwa designed vizuri kabisa, kabati zuri kabisa ili hapa la kuhifadhia vitu. Naomba niguse. Yani hii una utaratibu wake wa kufungua, usifungue fungue ovyo. Kuna vitu vingi humo, bidhaa tofauti tofauti, mambo mazuri mazuri. Kuna pia naona hizi itakuwa ni pads za flowers ambazo Nandy ni balozi, na kiukweli kabisa sehemu ambayo inahusika kwa ajili ya ukumbi wa mikutano, unaweza ukaona kama ambavyo yeye mwenyewe ametusimulia, picha nyingi nzuri. Najaribu kuimagine kwamba kwa nini tushindwe kuwapa support watu ambao wanafanya vitu vizuri kama hivi. Unaweza ukaona leo tumekuja kuzindua kuhudhuria katika uzinduzi wa brandi mpya kabisa The African Princess Nandy Bridal, ambayo inahusika na ushonaji wa mavazi ya harusi, na kama sikosei huenda ukawa ndio mshono rasmi wa vazi la harusi la Nandy na Billnass. Chukua hii picha afu utaniambia baadaye kwamba siku Nandy akiwa anaolewa na Billnass kama atakuwa amevaa vazi hili basi itakuwa ni vizuri kabisa, na hata mtu mwenyewe anaonekana mwembamba. Na kiukweli kabisa mimi nimefurahi sana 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 tena sana, na bado tunazidi. Of course hii ni Longa TV Online, tupo maeneo huku Nandy Bridal, na bado tunazidi kuitafuta hii ofisi kwa undani zaidi tuweze kujua mengi na mengi. As you can see, maputo yanapendeza kabisa. Wanasema mkono mtupu haulambwi. Kilichotuleta hapa sisi ni kufahamu kuhusiana na brandi ama vitu ambavyo Nandy the African Princess ameamua kuvizindua, na mimi kwa heshima na taadhima naomba nikae sasa nikuchambulie. Upande wangu wa kulia kuna baadhi ya magauni unaweza ukayaona hapa, magauni tofauti tofauti mahususi kabisa kwa ajili ya shughuli moja tunao, si nyingine ni harusi. Na nafikiri ni fursa kwa Nandy na watu wote ambao wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni ama baadaye kuja kutoa oda zao kwa ajili ya kutengenezewa magauni mazuri kabisa ya harusi. Unaweza ukaona miongoni mwa ofisi bora kabisa upande wa huku kushoto bado kuna nguo kama hizi zinapatikana hapa kwa Nandy Bridal, lakini unaweza ukaona pia bado shela hizi za kutosha. Yani hapa mnene mwembamba hatubagui, yoyote ile oda yako inakuwa vizuri. Nilikwambia lazima nizungumze na the African Princess Nandy, na hivi ndo nashuka taratibu kabisa chini kumtafuta the African Princess kufahamu vitu vingi zaidi, nini ambacho yeye ametuletea. Unaweza ukaona humu ndani pia kuna bidhaa nzuri, yani zinavutia, yani hauhitaji mambo yawe mengi zaidi. Sasa wale wapenda usiku, wale mitoko ya usiku, hili litakuwa linakuhusu hili. Wewe ambaye unapenda kutoka usiku, hii lazima ikuhusu kwa sababu imagine ndo kuna send off fulani hivi, lazima uhusike hapa. Yo, mimi naitwa Dafoka, hii ni Longa TV Online, bado tunafanya coverage ya vitu vikubwa zaidi. Haya ndo